Mtazamaji wa Kairuki TV, mtangazaji wako ni mimi Musa Muhuruti. Leo tupo mtaa wa Kisiwani, kata ya Bonyokwa, wilaya ya Ilala. Tupo moja kwa moja na leo hii na mengi ya kumuuliza mama. Mama, karibu katika Kairuki TV. Umekumbwa na nini, changamoto zipi ambazo zimekukumba?
Kwa majina yangu kwanza naitwa Doto Kabadi, ni mzaliwa wa Tabora sehemu ya Nkinga Igunga. Basi nilipomzaa pale sehemu ya Nkinga hawakujua kwamba mtoto ana changamoto. Ilibidi nirudi nyumbani, nilipomgundua nikarudi tena hospitali ya Nkinga. Wakasemaje, lakini huyu mtoto bado mdogo kwa ajili ya kumfanyia upasuaji. Kwa hiyo mama, nenda urudi, utarudi akiwa na miaka 2. Nikaendelea kukaa pale, lakini baba yake alinikimbia mtoto akiwa na miaka 2. Nikaendelea kukaa pale peke yangu kwa ajili ya changamoto ya huyu mtoto Mariamu. Nikaanza kupambana kumtafutia huduma, lakini si watu ni wema. Akajitokeza mama mmoja akaniambia, twende ukachukue fomu ya kuomba msaada kwa ajili ya mtoto. Akanipeleka sehemu ya Nkinga, ya Igunga, nikaenda kuchukua fomu kweli kwa ajili ya mtoto. Nikaanza kutafuta hela. Nilipotafuta hela, kuna siku moja ilikuwa ni siku ya Jumapili, nikaenda sehemu ya Nkinga pale. Uzuri alijitokeza mzungu mmoja akanipa msaada, akasema mama, njoo kwa ajili ya matibabu ya mtoto afanyiwe upasuaji. Na kweli nilienda siku hiyo, tukaanza maandalizi kwa ajili ya mtoto kufanyiwa upasuaji. Na kweli tuliendelea pale, tulilazwa kwa ajili ya huyu mtoto Mariamu Alimasi, lakini pale Nkinga hawana ujuzi wa kutoa colostomy, ilishindikana, ikabidi nirudi nyumbani. Nikaendelea kukaa peke yangu nikiwa na huyu mtoto Mariamu Alimasi Ramadhani. Nimeendelea kukaa pale, baadaye nikawaza nifanyaje, huyu mtoto amekuwa na changamoto kubwa. Ikabidi nije huku kwa ndugu yangu Dar es Salaam. Nilipokuja huku kwa ndugu yangu Dar es Salaam, nikaendelea kukaa naye, lakini mtoto akawa na maumivu makali, kinyesi kikawa kinaendelea kutokea sehemu ya mbele, kikawa kigumu mpaka cha kutoa na mti. Nikawa naumia, naumia, nalia, huyu mtoto itakuwaje akiwa mkubwa? Siku moja nikawaza ile asubuhi saa 11, nikawauliza majirani, serikali za mitaa ni wapi? Wakasema ni pale. Nikasema basi ngoja niende. Ikabidi niende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye ni Peter Mwasingi. Niliinuka saa 11 nikaenda kwa yule baba, nikaenda kumgongea yule baba. Kweli alitoka akaniuliza, vipi mama, unasemaje? Nikamwambia nimekuja hapa na changamoto yangu kwa ajili ya mtoto huyu. Changamoto gani? Nikamweleza huyu mtoto nilimzaa hana sehemu ya kupitishia haja kubwa. Sasa imekuwa changamoto, kinyesi kigumu, mtoto analia, maumivu ni mara kwa mara. Akasema mbona ulichelewa? Nikasema hapana, nilimpambania nikiwa nyumbani.
Aliyekuwa mwenyekiti wa zamani Peter Mwasingi, si ndio hivyo?
Ndio. Akasema madam umelifikisha kwangu mama litaisha. Naomba mtoto nimuone. Nikasema haina shida. Ikabidi nimtoe nguo mtoto, nikamuonyesha, akamuona kweli mtoto akiwa hana sehemu ya kupitishia haja kubwa. Pameziba kabisa, kinyesi kinatokea mbele. Yule baba alipomwona huyo mtoto alilia machozi, alilia kweli, Peter Mwasingi. Alilia kweli mpaka na mimi mama nikaanza kulia. Akasema sijawahi ona, hii ndo mara yangu ya kwanza. Tulipokata bima ya 648,000, kuna mdau mmoja alijitokeza, simjui jina lake.
Yaani mmekata bima ya 648,000.
Na 48.
Kwa hiyo kuna mdau pia akajitokeza hii bima.
Kwa ajili ya kulipa Ndio.
Lakini kwa jina humfahamu.
Simfahamu.
Kwa hiyo tuendelee hapo.
Alipoilipia hiyo bima tukaanza matibabu ya kwa ajili ya mtoto huyu Mariamu Alimasi Ramadhani. Tulianza hapa Bonyokwa, wakatupa lifelo la kwenda Amana. Tulipofika Amana wakatupa tena lifelo la kwenda Muhimbili kwa ajili ya matibabu huyu mtoto Mariamu. Tukaenda kufungua faili la mtoto Mariamu Alimasi Ramadhani, Tolewa colostomy pale kule Muhimbili na ujuzi wa kufungua colostomy, wakafungua kwa pembeni wakamtoa. Tukaanza matibabu kwa ajili ya mtoto huyu Mariamu. Ikabidi tena watoboe ile njia haja kubwa ambayo sehemu ilikuwa hana kabisa, ikabidi watoboe. Walipotoboa gharama ilikuwa kubwa, hatukuiweza kwa sababu bima yetu ilikuwa ina kiwango kidogo. Ikabidi tutoe hela keshi ambayo ni 1,200,000. Hiyo 1,200,000 alijitokeza mdau akaitoa hiyo hela kwa ajili ya mtoto huyu Mariamu. Tukafanikiwa matibabu ni mara ya pili.
Sawa, kajitokeza mdau wa kutoa hii fedha 1,200,000 kwa ajili ya matibabu ya mtoto Mariam.
Mbili, Ndio.
Na kwa majina pia humjui?
Kwa majina simjui.
Sawa, tuendelee.
Tukamaliza pale tukalazwa, mtoto huyu akafanyiwa upasuaji, akaendelea vizuri, tukaruhusiwa nyumbani, tukarudi. Tukaanza kliniki ya kwenda kwa ajili kumtanua njia. Tulipoipata hiyo 600,000 tukaenda kwa ajili tena ni mara ya tatu, akafanyiwa mtoto, tukarudi nyumbani. Tukafikia hatua ya mwisho kabisa ambayo ni kufunga colostomy. Wakasema ni 2,800,000. Tukarudi nyumbani tukaanza kuwaza tutafanyaje? Hatuna uwezo wowote, hatuna kitu chochote kwa ajili ya mtoto huyu. Tukaendelea kupambana na huyu Peter Mwasingi, akashirikisha watu mbalimbali, kwa kweli walijitolea, wana vikundi wengi walijitolea, mtu mmoja mmoja alijitolea, wengine wengi walijitolea kwa ajili ya mtoto kufanikisha matibabu yake. Wengi walijitolea, wengine wana vikundi ambao mimi siwajui, Peter Mwasingi ndo anayewajua. Nilishukuru mtoto Mariamu, tulimaliza matibabu yake vizuri, pesa ilipatikana vizuri 2,800,000 kwa ajili ya mtoto Mariamu Alimasi. Ninasema asante wananchi wote waliojitoa kwa ajili ya mtoto huyu Mariamu. Wengine siwajui, wengine walikuwa wananiombea. Na washukuru wote waliojitoa kwa ajili ya mtoto huyu mmoja mmoja, wana vikundi, makanisa mbalimbali waliojitolea, kanisa la Ebeneza, kanisa la mchungaji Andrew Baraka walijitolea, wengine walikuwa wananiombea. Nashukuru sana, mwanangu anaendelea vizuri, kidonda kimepona. Nashukuru wananchi wote waliojitoa, mtu mmoja mmoja.
Ila sina la ziada na tukutane tena kipindi kingine.